Naeleza mie sasa hapa.
Sawa, karibu.
Haya, ndugu waandishi wa habari, hapa ni nyumba ya Mswahili ambayo nyumba hii tutaiona katika ngome yetu ya makumbusho iliyoko hapa Chake Chake. Tunaona nyumba ya Mswahili mandhari yake yalivyo. Nyumba ya Mswahili huwa pana mtungi ambao huu Mswahili akifika lazima tunakaribishana maji, tabia zetu, japo maji unywe. Na halafu tunaona kiti hichi ambacho mababu au habari, tunaona tabia yetu na utamaduni wetu ni kupakua katika senti na kuweka katika mkeka hapo, na baadaye chakula hicho hapo. Hii ndio utamaduni wetu kwa kufunika makawa katika mambo. Haya, hicho ni mithili ya chakula kimeshapakuliwa hapo katika senti, na baadaye huwa tunafunika kawa. Huo ndio utamaduni wa Mswahili. Kuna kitanda cha besera ambacho vitanda hivi ndio vitanda vya asili na vitanda vya kamba ambapo hutumiwa kwa uasili wake. Mfano mwanamke akijifungua au kulazia watoto, wakati watoto watalala kitanda cha kamba, wazee wanalala katika kitanda cha besera. Halafu unaambiwa maisha, unaambiwa mambo ya mvungu. Mswahili aambiwa ukitaka cha mvunguni shoti uiname, na huu ndo mvungu wa Mswahili. Unaambiwa huu ndo mvungu wa Mswahili. Ule msemo unaosema ukitaka cha mvunguni shoti ya nini, sharti uiname. Kwa hiyo bila ya mvungu hutoinama. Katika huu mvungu ukiinama, muna mambo mengi ambayo utayakuta. Ile kauli au msemo mtaka cha mvunguni sharti ya iname una maana yake katika Swahili. Kwa mengi tembelea katika kituo chetu kilichopo hapa cha makumbusho ili uweze kuona nini maana ya mvungu wa Mswahili. Zetu hichi kitanda hichi chembamba wakilala wakienea, na ndo yale mapenzi yalipokuja. Lakini sasa hivi kitanda 6 kwa 6 kila mmoja analala pema zake tatu na huyu tatu, mapenzi yanapungua. Lakini enzi zetu za mababu na mabibi, kitanda hichi cha upana wa futi 4 kila mmoja akigawana mbili. Hapa watagusana, watakaa pamoja, watapanga mambo yao, kila mmoja atasikiliza mwenzake. Ndio mababu zetu na mabibi zetu wakadumu miaka mingi katika ndoa zao. Yetu hapa tunaona tuna mambo ya jando na harusi ya Mswahili. Hii hapa tuna vifaa vya jando ambavyo wakitumia babu zetu na mabibi zetu enzi hizo. Na pia tunaona huyo hapo, picha hiyo hapo inaonyesha kwamba huyo ni kijana amepatiwa tohara na hivyo ndio anavovishwa. Na pia tukiona picha hii huku tunaona harusi zetu zilivyokuwa. Zamani harusi ukivishwa tukanga na bwana kapiga kilemba, yani tofauti na siku hizi kwamba lazima upate maguo ya holini ya 300,000, 400,000 ndo harusi yako ifane. Hapo kale hizi ndiyo mavazi ya harusi yalivyokuwa yakifanyika, na hii ni ina raha yake kuangalia utamaduni wetu wapi unatokea ili na sisi tuweze kuuendeleza.